Kila mwisho wa mwezi mkoa wa Dar es Salaam unafanya usafi katika wilaya zote.
Yeah.
Tunafanya. Tukasema hiyo haitoshi na hiyo siku moja nayo haitoshi. Tukafanya wiki. Kwa hiyo tukazindua tarehe 11. Tulipozindua tarehe 11 tuliwataarifu wananchi na wadau. Tuna wadau wa usafi na mazingira na tuna makampuni tunafanya nayo shughuli mbalimbali na taasisi. Kwa hiyo tulikwenda kufanya uzinduzi Kurasini. Kurasini kwenye eneo lile ambalo ni eneo Kurasini sasa hivi kwa wilaya yetu imetangazwa na serikali kuu kwamba ni eneo la uwekezaji. Kwa hiyo wananchi wameanza kuhama mpaka sasa hivi kata nzima ina watu kama 8,000. Na wananchi wetu wengi wakishalipwa pesa zao wanakwenda Chamazi, huko ambako tayari ndio moja ya kata kubwa nchini, nafikiri ndio kata kubwa nchini.
Okay.
Wanakwenda kujenga kule. Kuna watu wana miradi inaitwa Jenga Uza. Kwa hiyo ukiamua utanunua nyumba au unaenda utanunua kiwanja utajenga. Kwa hiyo watu wanaondoka kutoka Kurasini wanakwenda huko, kiasi kwamba tunafunga shule za pale. Kwa hiyo eneo hili sasa lina shughuli nyingi za usafirishaji. Kwa hiyo tukaenda kwa mamalishe. Watu wengi wanashughulika na shughuli za bandarini, wana eneo lao wanakwenda kupata chakula. Tukaenda kuzindua usafi pale kwa sababu tunataka kuunganisha dhana ya usafi na dhana ya afya, mazingira na lishe.
Okay.
Tukafanya uzinduzi na walikuwa waungwana sana wale mamalishe na babalishe pale. Kwa hiyo tuliondoka pale kila mtu kapiga supu yake na chapati, tukatawanyika pale.
Safi kabisa.
Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza sasa kwenda kwenye maeneo mengine.